Kila mara tunapomshukuru Mungu, tunamdhihirishia Mungu ya kwamba tunaamini. Tunaamini ya kwamba Mungu unaweza. Hapo siongelee kuhusu shukrani ambayo tayari Mungu amekutendea. Shukrani inayomjulisha Mungu, ninajua wewe unaweza. Katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 19, maandiko yanatuambia yeye asiyokuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, hali ya kufa ya tumbo la Sara. Mstari unaofuata anasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu. Na nisikilize mtu wa Mungu, kila mara tunapomshukuru Mungu, unainua sauti unamwambia Baba, asante. Maana aaminie lazima ajue kwamba Mungu yupo. Na unapoanza kushukuru Mungu, Mungu anajua umemuona. Na Mungu akijua umemuona, anaiona changamoto yako, anasikia sauti yako. Mungu akijua unajua umemuona. Na ndio maana hakuna kiwango cha juu cha maombi kama shukrani.